Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussen Ali Mwinyi ameiagiza Halmashauri ya Wilaya ya Kusini kupewa miezi 3 bila ya kulipa kodi kwa wajasiriamali wanaotarajia kufanya biashara zao katika kituo kipya cha Mtule. Ameyazungumza hayo wakati wa ufunguzi wa kituo cha wajasiriamali kilichopo Mtule Wilaya ya Kusini Unguja. Amesema lengo la kujenga vituo hivyo ni kuwawekea mazingira bora wajasiriamali na kuacha kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Aidha, Dr. Mwinyi ameagiza halmashauri kuweka ada nafuu itakayowawezesha wajasiriamali kumudu kuendesha biashara zao na kujiongezea kipato.
Ni tuliwaahidi wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo, kwamba tutawatengenezea maeneo mazuri yenye mazingira mazuri ili waweze kufanya biashara zao katika maeneo hayo. Na hili lilikuja kwa sababu kila unapopita mitaani unakuta wafanyabiashara wako pembeni mwa barabara, wako katika maeneo ambayo yanahatarisha maisha yao, pengine chini ya waya za umeme. Alimradi ilikuwa hawako katika mazingira mazuri ya biashara. Nikatoa ahadi wakati wa kampeni, nikasema tutajitahidi tukutengenezeni maeneo mazuri yenye mazingira mazuri kwa ajili ya kazi zenu. Na hapa nilikuwa ninakusudia biashara mbalimbali, ikiwemo mafundi wa gereji, ikiwemo mama ntilie, ikiwemo wale wa vyuma, wanaofua vyuma, wale wanaouza mbao na kadhalika, kwa sababu ningependa wote hawa wawe katika maeneo rasmi kama haya ili waweze kufanya biashara zao vizuri, na ili iwe na kituo kimoja, mtu akiwa anahitaji jambo lolote anakuja hapo. Na vituo kama hivi tuviongeze ili viwe vingi zaidi na tuwe tuna maeneo rasmi. Kwa hiyo tumeanza na hiki, na ninasema kwamba leo tumekuja kufungua rasmi. Ni mategemeo yangu kwamba wafanyabiashara watakitumia kituo hiki vizuri.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amemshukuru na kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa uamuzi wa kuamua kujenga vituo hivyo katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba na kuwaomba wananchi kuyatumia vyema majengo hayo.
Niwaombe sana wananchi wenzangu, tuyatumie maeneo haya kwa heri, tuyatumie kwa nia na dhamira iliyokusudiwa. Mwisho wa siku yakatusaidia kupata kipato halali kwa ajili ya sisi na familia zetu. Tuamini, tutakapofanya hivyo tutamtia moyo kiongozi wetu kuwaza na kufikiria kupanga mengine mazuri kuliko haya.
Kwa upande wake Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji akitoa taarifa ya kitaalamu juu ya ujenzi wa kituo hicho amesema kituo kina uwezo wa kuchukua wajasiriamali 300 kwa wakati mmoja.
Mheshimiwa, ujenzi umefanywa na kandarasi wa Zimamoto na Uokozi, na ujenzi huu una jumla ya majengo 9. Majengo matatu ni gereji zenye vyumba 23, majengo mawili ni maduka yenye vyumba 17, majengo mawili ni ya biashara za mbao zenye vyumba 6, jengo moja la huduma za kuchomea vyuma lenye vyumba 16, jengo moja lina mchanganyiko wa vyumba vya kuchomea 16 na vyumba vya mbao 8. Majengo haya pia yamezingatia upatikanaji wa huduma muhimu za vyoo na huduma za vyakula.